Mwanzoni mwa kila mwaka watu wengi sana huwa wana ndoto kubwa sana za kufanya vitu vikubwa na kuweza kuvifanikisha. Lakini ni watu wachache ambao kufikia mwishoni mwa mwaka huwa wameweza kufanikisha vile vitu ambavyo walikuwa wameweka mwanzoni mwa mwaka. Sasa kwa nini kitu kama hiki huwa kinatokea? Kwa nini baadhi ya watu huwa wanaweza kuweka malengo na kuyafanikisha, na kwa nini wengine huwa wakiweka malengo huwa wayafanikishi? Tafiti zinaonyesha kwamba 3% tu ya watu ambao huwa wanaweka malengo ndio huwa wana uwezo kuyafanikisha yale malengo, huku 97% wakiwa wengine hawana malengo na wengine wachache wenye malengo wakiwa hata hawayafikii nusu yake. Kwa nini kitu kama hiki kinatokea? Ni kwa sababu katika mchakato wa kufanyia kazi malengo kuna kitu kinaitwa vikwazo, na hivi ndivyo huwazuia wengi kuweza kufikia malengo yao. Siku ya leo nilipenda nikwambie vikwazo vitano vinavyozuia watu wengi kufikia malengo yao. Ni kwa jinsi gani unaweza kuviepuka ndani ya mwaka huu kuhakikisha kwamba malengo yako uliyoyaweka yanatimia. Kitu cha kwanza kinachokwamisha watu wengi kufikia malengo yao ni kufanya vitu kwa namna ile ile huku wakitegemea kupata matokeo ya tofauti. Unakuta kwamba mtu kitu alivyokuwa anakifanya jana ndivyo anavyofanya na leo, anavyokifanya leo ndivyo atakavyokifanya kesho, anavyokifanya wiki hii ndivyo atakavyofanya na wiki inayokuja, na mwezi unaokuja, na mwaka unaokuja, huku akitegemea kupata matokeo ya tofauti. Ukweli ni kwamba kama unahitaji kupata matokeo ya tofauti, lazima uwe tayari kufanya vitu vya tofauti. Huwezi ukaendelea kufanya vitu kwa namna ile ile huku ukitegemea kupata matokeo tofauti. Huo unaitwa ujinga. Kwa hiyo unapaswa kuepukana na huo ujinga na kujiingiza katika namna ambayo utafanya vitu katika namna tofauti. Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kufanya vitu kwa namna tofauti na zikaweza kusogeza. Hebu fikiria labda umeanzisha biashara, umeweka kihuduma tu kidogo cha kuwafikishia wateja wako huduma mpaka nyumbani. Ni kitu kidogo lakini kinakutofautisha. Haufanyi vitu kwa namna ile ile kama ambavyo watu wengi wamezoea. Umeweka biashara yako lakini umeamua kwamba umejengea utaratibu wa kuwa unaamka mapema. Ni kitu kidogo lakini kinakutofautisha. Kwa hiyo unahitaji kujitofautisha. Katika biashara ya leo unahitaji kujitofautisha, la sivyo unaenda kutolewa katika soko la biashara mara moja. Sio biashara tu, hata kipaji, hata ujuzi, unahitaji kujitofautisha na watu wengine. Hebu siku ya leo kaa afu jiulize, ni kitu gani ambacho naweza nikafanya katika biashara yangu, katika kipaji changu, katika ujuzi wangu, kikaweza kunitofautisha mimi na watu wengine. Kinaweza ikawa ni kitu kidogo sana, lakini kinajenga tofauti kubwa sana. Kinakufanya wewe kuwa mtu wa tofauti kulingana na watu wengine. Kitu cha pili ambacho kinazuia watu wengi kuweza kufikia malengo yao walioweka, kikwazo cha pili ni marafiki. Ujue watu waliokuzunguka ni muhimu sana kwako kuweza kufikia mafanikio makubwa sana. Unaweza ukawa unadharau labda hawa watu hawatakuwa na madhara yoyote kwangu, lakini madhara yale yatakuwepo. Na watu wa aina hii, kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wanatumia nao muda mwingi, utajikuta kwamba na wewe pia tayari una tabia kama zao, unafanya kama wanavyofanya wao, unawekeza kama wanavyowekeza, unaongea kama wanavyoongea. Kuna mfano kwenye Biblia wa Petro alipokuwa akimkana Yesu, lakini wanamwambia hapana, mbona wewe inaonekana wewe ongea yako kama ya Yesu wewe, mbona inaonekana ulikuwa mmoja wao? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa katika lile kundi, walikuwa shakuwa marafiki, na kwa sababu alikuwa shakuwa marafiki, alikuwa na ongea yake ishafanana ya kwake. Kwa hiyo na wewe unahitaji kuhakikisha kwamba watu waliokuzunguka wanakuwa ni watu ambao ni watu wa tofauti kidogo. Ujue kama wewe katika kundi lako Wewe ndo unaonekana ndo kipanga, wewe unaonekana ndo mtu mkali, wewe unaonekana ndo mtu mwenye uwezo mkubwa kuliko watu wale walio katika kundi lako. Pengine unahitaji kujirekebisha. Unahitaji kujirekebisha tena sio kidogo sana, kwa sababu tayari umeshapotea. Unahitaji kuwa na watu ambao ukiona mtu fulani, mara mtu fulani kafanya kitu fulani, kinakupa hamasa. Mara mtu fulani amejituma, amefanikisha kitu fulani, mtu fulani amejifunza kitu fulani, na wewe unakuwa unapata hamasa ya kuweza kufanya vitu zaidi. Lakini kama wewe ndo kipanga katika kila kitu, hao watu hawakufai. Hebu tafuta watu sahihi ambao wataweza kufaa na kuweza kusaidia wewe kufanikisha malengo yako. Kitu cha tatu, kikwazo cha tatu ambacho kitakuzuia wewe kuweza kufanikisha malengo yako mwaka huu ni kutokuchukua hatua. Kama kuna ugonjwa ambao unawakumba watu wengi sana ni kuweka malengo halafu hawachukui hatua. Mtu anapanga nitafanya kitu fulani, nitatimiza kitu fulani, nitaenda sehemu fulani, lakini hachukui hatua. Yaani pengine hata kama kuna bahati huko unaenda kukutana nayo. Sasa hiyo bahati itakupataje wakati wewe hujachukua hatua? Unahitaji kuwa katika safari ili uweze kukutana na ile bahati. Kwa hiyo usiweke malengo na kusubiri yale malengo yaje yatimie mwishoni mwa mwaka. Pana, haitafanikiwa hivyo. Unahitaji kuwa unachukua hatua ndogo ndogo, hata kama ni kila siku, lakini unachukua hatua, unachukua hatua, unachukua hatua. Mwisho wa siku zile hatua ndogo ndogo zitaweza kufanikisha na kuweza kufikisha sehemu kubwa sana. Kuna usemi wa Kichina unaosema kwamba safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Safari ya maili 1000 inaanza kwa kuanza kuchukua hatua ya kwanza. Huwezi ukafanikisha safari ya maili 1000 ukiwa umekaa. Siku hizi kwenye mtandao kuna vijana wengi unakuta kwamba huyu anajiita labda ni mjasiriamali, huyu anajiita ni mwandishi, huyu anajiita ni bilionea, huyu anajiita ni mwanateknolojia, huyu anajiita ni mwekezaji, lakini wameviandika tu katika mitandao ya kijamii. Kiuhalisia hawajachukua hatua za kuwa mamilionea, hawajachukua hatua za kuwa wawekezaji, hawajachukua hatua za kuwa wachoraji, wajasiriamali kama ambavyo wanajitangaza kwenye hiyo mitandao. Sasa hebu jitoe katika hilo kundi, kuwa mtu wa kuchukua hatua. Anza kuchukua hatua katika kile kitu ambacho umepanga kufanikisha mwaka huu. Kama unataka ukwame kwa 100%, weka lengo na usifanye chochote. Ni wazi kwamba utakwama na hutaweza kulifanikisha hilo lengo. Kitu cha tano ambacho kina kitu cha nne ambacho kinawakwamisha vijana wengi kutofikia malengo yao ni kutokujifunza. Ujue kujifunza kuna kufanya kwamba unaviona vitu katika namna ya tofauti. Huwa napenda kutolea mfano wa labda mtu ambaye alijifunza kompyuta miaka ya 90, alafu huyo mtu hakuupdate yale maarifa kuanzia miaka ya 90 mpaka leo hii. Ni wazi kwamba huyo mtu atakuwa ameshatoka kwenye soko la kompyuta. Yaani kiufupi hafai mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu kuna maarifa mengi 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 sana yameongezeka kwenye ulimwengu wa kompyuta. Lakini hebu chukulia mtu ambaye kila mara amekuwa akiongeza maarifa. Ni wazi kwamba huyu mtu atafikia viwango vikubwa sana. Yaani atakuwa ni mtu ambaye anahitajika sana. Kwa nini? Kwa sababu ana maarifa, vitu gunduzi za hivi karibuni, tafiti za karibuni, vitu kadha wa kadha ambavyo vimetokea hivi karibuni anavijua. Amesoma vitabu, amejifunza kutoka kwa watu ambao wanafanya kile kitu kwenye hiyo sekta, anafuatilia vitu ambavyo vinaendelea katika huo ulimwengu ambao yeye yupo, na hivyo kumwezesha yeye kuwa na maarifa ya kutosha ambayo inamwezesha pia kufanya maamuzi sahihi ambayo inamfanya pia aweze kufika hatua ya ziada. Kwenye kitabu chake Robin Sharma cha The 5 AM Club amesema kwamba kujifunza kunaweza kuongeza kipato chako mpaka mara 3 zaidi.
Hebu jiwekee utaratibu kwamba mwaka huu unaenda kujifunza kitu. Unaenda kujifunza kitu kuhusiana na hiyo sekta ambayo wewe umeamua kuwekeza, sekta ambayo umeamua kuifanyia kazi, sekta ambayo umeamua kuanzisha biashara. Hebu amua kwamba unaenda kujifunza, na ukijifunza chukua hatua. Okay? Tunaendelea na kitu cha tano na cha mwisho ambacho kinafanya watu wengi wasiweze kufanikiwa katika malengo yao. Na kitu hiki ni kuweka malengo alafu kutoyajikumbusha kuhusu yale malengo mara kwa mara. Ujue tunaishi katika dunia ambapo kuna kelele nyingi sana. Ukiamka tu asubuhi, ukafungua data, Facebook wana notifications zake wanakutumia, Instagram kuna vitu wanakutumia, kuna mtu amelike picha yako, kuna mtu sijui amecomment kwenye picha yako, WhatsApp kuna jumbe zimetumwa kwenye magrupu, kuna jumbe umetumia inbox. Zote hizo ni jumbe wanakutumia wewe. Zote hizo ni jumbe wanakutumia wewe. Wanahitaji wote, wanahitaji kwa wakati mmoja uweze kuwatembelea. Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, LinkedIn, Pinterest, sijui nini, mitandao yote hivi, wote, YouTube, wote wanakutumia wewe. Sasa kelele zinakuwa nyingi. Hujakaa kidogo watu wanaweza kufungulia redio, hujakaa kidogo watu wanaweza kupiga soga, hujakaa kidogo watu wanaombea fulani, hujakaa kidogo sijui kuna nini, yani vitu vingi sana. Sasa hizi kelele hizi unaweza kujikuta kwamba zinakukwamisha wewe kuweza kufanikisha malengo yako. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kujitenga na kelele, kufanyia kazi malengo yako ili uweze kuyafanikisha. La sivyo ukikaa katika haya mazingira, ukiendelea kufuatilia hizi kelele, hey, rafiki yangu, mwaka huu malengo yako utaishia tu pengine kujua, au kama utasahau basi itaishia tu hapo kwamba ulikuwa na malengo lakini hujayafanyia kazi. Na vikwazo vilivyokukwamisha ndio hivi vitano nilivyovieleza katika somo la leo. Nikushukuru sana kwa wakati wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songambele Blog. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare na watu wengine. Bye.